Unafanya nini Jomba?
Jomba.
Jomba, unafanya nini?
Jomba, hii ni mlango?
Aje.
Hii mlango.
Mlango imefanya nini Jomba?
Ni kama haikugonga vizuri.
Hapana, hapana, hapana Jomba. Jomba, yani bado hujaacha wizi Jomba.
Hawakugonga mlango vizuri.
Hapana Jomba.
Kwani Jomba unaishi hapa?
Jomba, hii mlango iko sawa Jomba. Si umevunja mlango. Si unaona umevunja mlango Jomba.
Jomba.
Kwani Jomba hujai wacha wizi?
Ngoja kwanza.
Hujai wacha wizi?
Jomba.
Nani ndiye alikutoa kwa hii kijiji?
Unajua kuna vile
Hapana Jomba. Hapana Jomba. Hii
Hii mlango Jomba, ngoja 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 Jomba.
police case. Jomba, Jomba twende. Jomba hapana. Hapana. Jomba bana.
Jomba, ngoja kwanza, ngoja.
Hapana, hii ni police case Jomba.
Alafu kwani Jomba ulihamia hapa siku gani?
Unakuja kunivunjia mlango Jomba. Unakuja hapa ndio kwangu Jomba. Na si ati ujuone wewe ni kama unajua wewe. Ulitoka mjini lini?
Nimekuja
Kwanza mjini nasikia unasumbua sana. Hii tabia umeleta huku.
Nimekuja juzi Jomba.
Hapana, hapana Jomba. Hii twende tu polisi.
Jomba, hii ni aibu bana.
Jomba hapana. Jomba hapana.
Hii ni aibu.
Jomba, hii ni mazoea. Ulitoka hapa kwa sababu ya wizi.
Sunaona umeona hii mlango sunaona inaregea.
Tena umerudi tena umeanza tena wizi tena. Inaregea aje? Na mlango mimi mwenyewe nimefunga asubuhi nikitoka hapa.
Nilikuwa nimekuja na nyundo. Nilikuwa nimekuja na nyundo nigonge ikuwe ngumu kidogo.
Unagonga nyundo wakati mlango imefungwa Jomba.
Hii msumari imeregea Jomba.
Hapana, Jomba wewe ni mwizi. Jomba wewe ni mwizi. Vitu zangu zinapotea hapa, kumbe Jomba ni kama unakuja ukinibia kisiri.
Sasa Jomba unaninyonga hata.
Amka Jomba.
Jomba, hata ni aibu bana. Sasa hata
Hapana, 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 hapana. Jomba hapana.
Jomba, si unajua nilikuwa kuna msichana nilikuwa hata nioe ako hapo hivi sasa hata itakuwaje?
Jomba hapana. Basi sasa twende. Utawacha wizi Jomba raundi hii. Raundi hii utawacha wizi. Twende, hapana.
Jomba sasa Jomba sasa hii ni gani?
Vitu zangu zimepotea mingi sana kwa hii nyumba Jomba.
Mimi sijakuanga, si ndio nimekuja juzi tu.
Tabia gani hii Jomba unafanya?
Nimekuja hata nimefika asubuhi jana.
Hapana Jomba. Twende bana Jomba bana.
Jomba, acha tuongee hii story ishe bana.
Hapana, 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 hapana. Polisi, hii ni police case. Hapana Jomba.
Jomba, sasa hii ni aibu gani kwa kijiji bana? Sasa angalia na nimekuja juzi.
Jomba umezoea. Jomba hii ni wizi.
Jomba sasa hii
Hii umezoea.
Jomba sasa hii unaniaibisha tu yani. Si tungeongea tu.
Hapana, twende bana.
Jomba bana sasa.
Twende, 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 twende bana.
Mana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, mana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, mana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba
Wacha kwanza. Hata salamu zako inabidi nifikirie mara mbili.
Kaka, kaka, kuna tatizo? Jamani, salamu kwanza, alafu mengine tutaongea baadaye. Mbona unakuwa mkali hivi?
Mimi nilikuwa nimekutegemea wewe, kumbe wewe mwenyewe ulikuwa umefikiria na ulikuwa umejua fika chenye inaenda kufanyika kwenu huko nyumbani.
Yaani kaka, wewe mwenyewe uliona pale, umeshuhudia kwa macho yako kabisa, nikumwita yule binti aje mseme naye, alafu kisha baadaye mkaanza kuzinguana. Yaani sasa unaniingizia wapi? Niliingilia wapi nikaanza kuharibu mpango?
Yaani shemeji kabisa anafukuzwa kwenu mbele ya macho yako, na mimi nilikwambia ukaniahidi kwamba utanisaidia juu chini ili niweze kupata mke wangu. Mtoto wangu chuzi tulienda kwa yule mzee yule wa nyumba kumi pale, wajua mtoto wangu yuko pale, ukamuona, lakini ukaniambia tulia kwanza, tutafute nani Clara. Mtoto wangu ndio huyo amewekwa, mke wangu ndio huyo mhifadhi kwenu. Sasa wataka niishije kaka?
Kaka, nilijaribu kukutetea. Uliona vile yule binti alikuja juu akiwa mkali, mama naye akaingilia pale. Mimi ningefanyaje? Mimi mwenyewe nimepewa hifadhi na shangazi, unaona nakaa pale. Sasa kuingilia kule mahali mnapoanza kupigana vita, singeweza kutetea mtu mwingine, ama mimi nilikuwa niwatenganishe. Sikuona kama nimefanya kosa lolote. Mbona unaniingiza unanilimbikizia makosa?
Shemeji, mimi naonelea hivi, afadhali niwachie msichana wenu na ushemeji uishie hapo.
Shemeji, isifikie hapo shemeji, tusifikie hapo kabisa. Yaani yale mambo madogo tu ndio yanakufanya wewe shemeji uanze kukasirika, uanze kuchemka namna hiyo. Yaani huoni hilo tatizo ni dogo sana shemeji. Wewe mwenyewe mimi nahitaji msaada wako ili tuweze kumpata Clara. Na sasa unataka kufanya kwanza, unataka kwanza sasa tuanze kutengana kwa
Mimi nakwambia hivi shemeji, hebu jiweke kwenye viatu zangu. Mtoto wangu hayupo, mke wangu hayupo, ako kwenu. Mimi mwenyewe nitaishije?
shemeji, waona wewe nahitaji msaada wako. Kwanza haya yako naona ni kama madogo. Ona Clara yeye amepotea, hatujui mahali alipo, kama amekufa yupo hai, hatuelewi. Sasa lile ambalo tunalofaa kulifanya, Nahitaji msaada wako sana shemeji.
Nisikilize shemeji, kama unataka tushirikiane na wewe kumtafuta Clara, maana hata mimi niliguzwa sana, kwa sababu mimi naelewa uchungu wa kumpoteza mtoto. Mimi nahitaji hivi, lazima tuwe na mikakati, unisaidie, tuelewane, unisaidie nipate mtoto wangu pia na mke wangu.
Shemeji, mbona ile jambo dogo sana? Umeshafika sema namna gani tunafaa kusaidiana.
Leo kumekauka bana. Leo nitafaulu kweli shughuli bana.
Enyewe leo kumekauka mjomba. Leo sijui kama tutanao bana. Lakini Mungu tu atasaidia leo mjomba.
We! Unaenda boss? Leo bana nje ni ngumu bana. Leo utafaulu kweli bana.
Mimi niko tayari kukupigania kabisa mpaka mke wako arudi. Hata yule mtoto ikiwezekana nitaenda niseme na mzee wa mtaa. Lakini tuende kwanza tusaidiane pale ili tuweze kumpata Clara. Hilo ndio jambo muhimu sana. Maana hatujui alipo, yupo hai ama amefariki.
Mimi ninashukuru shemeji, lakini sasa wajua kwamba kitu yenye inanifanya nikose imani kwako ni kila siku tukikutana na wewe nikikuelezea masaibu yangu nisaidie, wasema hilo jambo dogo, jambo dogo. Lakini uliona chenye ilitokea. Lakini mara ya mwisho ni unihakikishie, mara ya mwisho tutashirikiana na haya mambo ya faulu. Lakini mimi niko na wewe, nimeamua kusaidia tupate huyu msichana Clara.
Sasa shemeji, ile swala dogo tu. Tutasaidiana. Wacha kuwa mkali na singine shemeji.
Mimi mkali, lakini Wewe ndio unaniangusha.
Wewe ni mtu wangu wa maana shemeji. Mimi sikuangusha. Yaani mimi tayari nipo kwa kila lolote lile.
Sasa niulize, sasa tutaanzia wapi kumtafuta?
Nataka tuende tu pamoja mpaka kwenye msitu wa Manyani. Hapo ndio tunasikia kuna tukio.
Haya basi tuende.
Tuongozane hivyo kimoja.
Ule jamani nani wajomba? Angalieni huyo msee.
Huyu ni Jonde bana, huyu jamaa mwizi bana. Kumbe ametokea tena bana. Ai ai ai, ndio huyu Jonde bana.
Ukiona huyu jamaa analetwa hivi, huyu jamaa ni kama ameiba wajomba. Huyu msee tumwangalie mpaka tuwaulize wanatokea wapi hawa wasee.
Hii ni gani bana? Hii ni polisi. Jamaa fanyaje jomba huyu? Huyu ni Jonde.
Huyu acha tuache pikipiki Jonde bana. Acha apige soko, acha apige soko. Apige police station. Acha aende, acha aende.
Sergeant, ulikuwa unaniambia saa zile.
Sasa nimekuja mzee nyumba kumi. Mimi nimetatizika na nimepatikana makosa. Nimepata rafiki wangu wa karibu ambaye anajiita Mama Mama. Huyu jamaa amenisumbua, amenisumbua, ndizi zangu napanda napata wamekatia juu, anatoa na sijui anaenda kuuza wapi. Na mara kwa mara nimeona mimi kama nimetoka, anarudi kando kidogo, anaanza kuchungulia mke wangu. Ndio maana nikasema siwezi kuchukulia sheria mkononi, nipeleke kwa ofisi ya chief ama kwa wanapolisi. Nikasema nitangulie kwa nyumba kumi kwanza kama mzee wa mtaa ili unisaidie. Kweli nimechoka.
Mama Mama, hii vitu huyu jamaa anasema ni kweli?
Bila shaka mwenyekiti, hii ninawekewa mambo yasiyo yangu. Huyu jamaa kwanza, mimi sijafika hata kwa boma lake, hata sijui boma lake linakaaje. Mke wake kwanza, mguu wake moja nusu. Mimi naweza nikatamani mke kama nimekadhabika mwenyekiti.
Hivyo unamaanisha nini mguu nusu, Mama Mama?
Mwenyekiti, nikikueleza mguu nusu ninamaanisha ni kilema, hana sura. Sasa hiyo ni kitu cha kutamanika?
Mwenyekiti nyumba kumi, mke wangu kilema.
Hapana, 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 hebu acha, hebu acha.
Sio mfano wa kuchezewa, sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana.
Mko poa?
Eh.
Na mmetoka wapi huku?
Tulikuwa tunatoka hivi tunaenda hivi.
Eh.
Mnaenda za huku?
Mm.
Mimi pia nimetoka huku naelekea huku. Kuna mtu natafuta.
Mtu mgani?
Clement.
Oh, Clement.
Ama umemwona huku kwenye mmetoka?
Ah, mimi sijamuona.
Oye, na sasa nitafanya aje? Unajua alikuwa anatafuta Clara, ndio hata niko kwa harakati ya kumtafuta ndio tuweze kuona kama tutakuta Clara.
Eh, mpaka wa leo mjai mpata?
Imagine hatujawahi mpata. Hata hatujui tutafanya nini sasa.
Wa?
Si nawaomba kama tunaweza enda hivi ndio turudi ama unaona aje?
Taka tulikuwa tunaenda hivi, lakini ni sawa tu.
Marina, vipi? Njoo hivi tuende pamoja hivi.
Tafadhali shemeji, hebu jaribu kuweka mambo yakuwe sawa kwa saizi angaa kabla tuende kwa msitu.
Usiwe na wasiwasi rafiki yangu. Tushughulikie hilo swala moja alafu ndio mengine yatafuata. Naona sasa mmetembea hata mdogo. Na utaandamana sisi pia. Ndio tunaenda mbali sana kule msituni.
Yaani mimi hamwezi nisalimia mimi.
Marina. Naomba msalimu. Msalimu.
Kwani mnaenda wapi?
Sasa ni wakati wa kuuliza maswali ama ni wakati wa kusaidia sehemu? Hata ungekuja kwanza umsalimu ujue kenye tunaongea, tunaenda kusaidiana kumtafuta Clara. Wewe umekuja na maswali. Dadangu, wacha hasira. Naomba tuondoke pamoja, tuende pamoja, tuna amani hapo kimoja.
Kama ni hivyo mnaweza enda tu na yeye. Mimi niko nakuja na ufuata nyuma yenu.
Unajua nini Marina? Uwepo wako ni wa maana sana katika usafiri ambao tunaofanya kwenda kumtafuta Clara. Kwa hivyo mambo mengine tafadhali sasa hivi yaache. Tushughulikie hilo swala alafu tutakuja.
Okay, nimekusikiza lakini sijaribu kuniambia lolote kuhusu huyo mtu. Unanisikia?
Nakuona uko na mgeni na marafiki mpaka huyu mtu. Na hao wote tunaenda pamoja nao.
Ni hivyo tunaweza tukaandamana sote pamoja.
Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini.
Semaje Clement?
Hata ni vizuri kukutana.
Tumepatana. Bado shughuli ni ile ile tu.
Shughuli ni ile
ile. Inabidi tung'ang'ane.
Sasa tunaenda aje
hivi? Sasa inafaa twende kwenye tuanzie ule msitu wa Manyani.
Sasa hata tumefanya vizuri kupatana hapa hivi. Sisi hivi tulikuwa rifaa twende msitu wa Mambo. Na nyinyi mnaenda kutafuta Clara kwa msitu wa Manyani, si ndio? Mimi nilikuwa naonelea ije. Tuungane tu wote. Twende msitu moja baada ya nyingine, sababu tukigawanyika wanasemanga umoja ni nguvu.
Hivyo vile umesema. Mimi naonelea hivi wasee. Badala tuanze na msitu wa Mambo, afadhali tuende msitu wa Manyani ambao ndio uko karibu na hapa hivi. Tuanze na huo, tushirikiane, kisha baadaye tufurulize kwenye msitu wa Mambo.
Afadhali tuanze kwa msitu wa Manyani.
Mimi kenye ninaona tufanye, tuende tuanzie msitu wa Manyani. Ndio tutoke huko tuende kwa msitu wa Mambo. Ama mnaona aje?
Hapo ni kweli. Hivyo.
Pigania hapa. Hebu acha, hebu acha. Hamwezi pigania hapa. Hapa ni sheria. Unasikia? Mama. Ona wewe sergeant, keti hapa. Keti hapa nyumba kumi. Keti hapa, hapa kwa nyumba kumi. Keti. Wewe mama keti hapa. Hamtaleta vita hapa kwangu. Sikiza.
Sawa bwana mwenyekiti.
Tutasolve haya mambo pole pole. Sawa sawa, kisheria.
Sawa bwana mwenyekiti.
Heshima mwenyekiti. Anipe heshima.
Sergeant, ulikuwa unasema nini?
Mwenyekiti.
Uchungu.
Mwenyekiti, huyu jamaa amenisumbua.
Iye matusi hapa tafadhali.
Mwenyekiti, huyu jamaa amenisumbua sana.
Kwa ruhusa yako bwana. Huyu jamaa amenikosea heshima.
Hapana, kwanza unaona anaita jamaa. Ajui jina langu. Ajui jina langu jamaa.
Hebu tumekataza haya maneno. Nitawafukuza hapa. Alafu maneno yenu tutapeleka mbele.
Sawa mkubwa, sawa mkubwa. Sawa sawa mkubwa.
Sasa twende kwa
Siwezi nikawekelewa maneno nisiyoyajua alafu
Sana jamaa.
Sasa mnanifanyia
Kuna nini kule? Hebu angalia. Kuna nini kule?
Kuna nini? Kuna nini? Kama jamaa, Jonde, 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 mwizi huyu mmoja wa kawaida. Huyu ni
Umezoea bwana.
Sasa mnanifanyia nini bana?
Haya, sawa sawa.
Huyu.
Jonde.
Umezoea sana bwana. Umeniibia kila kitu bwana.
Mwenyekiti.
Hebu ketishi hapo chini.
Umezoea bwana. Kaa chini bwana.
Kaa chini bwana. Kaa chini, wacha unaona nini wewe?
Kaa chini bwana. Kaa chini. Kaa chini bwana.
Hebu niambie amefanya nini tena huyu?
Huyu jamaa ni mwizi bwana. Nimempata kwa mlango wangu huyu jamaa.
Hata angalia
Huyu jamaa nimempata kwa mlango wangu.
Angalia.
Angalia, angalia ndio hii.
Angalia
wewe. Hapo nayo. Alikuwa anakuja
Nyumba kumi maliza hii maneno.
Si poa, si poa.
Huyu jamaa amezoea watu.
Ananinyonga huyu jamaa.
Bana bwana.
Mwenyekiti anaongea, mwenyekiti wa nyumba kumi anaongea tafadhali.
Mwachilie. Wewe John. Hii tabia hujawacha?
Huyu jamaa akazoea huyu.
Amefanya nini tena?
Amezoea huyu jamaa nimepata kwa mlango kama anavunja mlango huyu.
Anavunja mlango?
Sasa ulikuwa unatafuta nini kwa mlango wa watu?
Huyu jamaa amenizoea bwana. Vitu zangu zinapotea sana kwa nyumba.
Hedi mpaka una nyundo.
Unajua nyumba kumi nilikuwa ninatembea, nilienda kutembelea ngoo. Sasa na nilikuwa nataka, kulikuwa na kazi ya ukapende nilikuwa tuende. But nilifika kwa mlango wake naye haikuwa imegongelewa vizuri, nikawa namsaidia tu kugonga.
Ukapenda kwa mlango wenyewe.
Yaani wewe kichwa chako ni mzuri.
Na mimi si huko.
Wewe John.
Utakuja aje kuunda mlango wangu na mimi si huko?
Ulisikia mlango
Jamani mwizi.
Nilikuwa nagonga tu.
Wacha mwenyekiti amalize hii maneno.
Sio mfano wa kuchezewa, sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba.
Ruka. Kanyaga hiyo jiwe.
Jonde, haya maneno tulikuwa tumemaliza. Sasa wewe na nyundo ona unafanywa sasa.
Hapana. Huyu amezoea huyu. Huyu
Hii tabia
Sasa nini hiyo?
Huyu anafaa
hii tabia ya wizi itabidi uache.
Unatafuta nini kwa mlango wa
Katika hiki kijiji
Kwanza alipa mrenda yangu kwa sufuria na ugali. Huyu jamaa na akatoroka akaenda Nakuru.
Lipa bana, wewe ni mwizi.
Huyu ni mwizi bwana. Nini mnangoja bwana?
Huyu ananiwekelea.
Wewe kijana, umerudi tena kutusumbua mtaa. Umerudi kutusumbua mtaa. Wewe kijana, wewe umerudi kutusumbua. Umerudi kutusumbua mtaa wewe.
Hebu tulieni. Haya maneno tutasolve kwa hapa. Mumemleta kwa sheria na sasa sheria itachukua mkondo. Sawa?
Aje nyumba kumi na jamaa ametuzoea.
Ngoja, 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 ngoja.
Huyu jamaa ametusumbua.
Wewe acheni, nyamazeni kwanza.
Nakwambia ule ni mwizi alafu
Si huyu Huyu jamaa mko na ukona yeye.
Huyu jamaa ni mwizi.
Huyu jamaa hata kama tuko na hata kama ni mjomba.
Lakini umefanya makosa. Umefanya makosa.
Kubali bwana, kubali.
Ngoja, ngoja, mwache, mwache. Hebu acheni, hebu acheni, hebu acha.
We,
Hebu acha.
Huenda hata huyu jamaa ndiye amekuibia ndizi.
Sawa, sawa. Hebu Jonte,
Huyu jamaa ndio mwizi.
Huyu ndio anaharibu mtaa.
Jonte.
Huyu ndiye amekuibia ndizi, sio
Kwa hii mtaa bana. Huyu jamaa.
Sawa, wacha mzee mwenye nyumba kumi amalize.
Hebu tumalize haya maneno. Wewe haya maneno mtasolve mkiwa nyumbani, lakini wewe hii tabia utawacha.
Ama atoke kwa hii area.
Ama mkitaka niite serikali sasa.
Ama tumfukuze kwa hii area bana.
Tuchome, leta time, tuchome.
Tairi, leta Huyu jamaa amekuwa mwizi.
Tuchome.
Tulie kidogo, tulieni kabisa, tulie kabisa. Sasa haya maneno tutamalizia hapa hapa, hakuna mahali pengine utaenda. Wewe hii tabia Hii tabia ya kutembea na nyundo
Nyumba kumi aamue bana.
Lakini paka ame, hata kama unamaliza mpaka ame.
Sawa, haya maneno tumemaliza. Umesema hautarudia tena.
Sitarudia tena.
Umesikia wote hatarudia tena.
Huyo atarudia mpaka bomba.
Umesikia wote, huyu hatarudia tena.
Tumesikia mzee mwenye Mungu.
Unatuharibia jina.
Hatarudia tena.
Mpaka mimi naitwa mwizi.
Wewe.
Wewe nakuchoma.
Huyu mtamaliza maneno nyumbani ni mjomba wako.
Lakini wataniibia tena huyu.
Baada atakuwa mwizi hata tukimsahau.
Nimeokoka. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Kama si nyumba kumi.
Umesikia watu wengi wakisema Yesu ni Bwana.
Wewe wangapi wamesema Wangapi wamesema hivyo?
hivyo? Kanisa.
Wangapi wamesema hivyo?
Jomba, Bwana asifiwe.
Na sasa mtoto umemwacha pale?
Ama naweza nikamrukisha.
Mwende.
Usimwangushe.
Wewe ni muangushe.
Nisaidie na hapo.
Hapo hivyo.
Sasa tuanze pamoja hivi.
Clara.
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 Hey. Clara.
Makelele ya nini hapa? Kaya.
Clara. Clara.
Hey. Huu ni msitu wa Kaya. Hauruhusiwi watu kuingia wala wanawake kuingia katika huu msitu. Naomba niwaulize, nani aliwaelekeza kuja huku mkavuka mito mitatu kuja huku?
Jessica, nasikia kupupua.
Naomba mfanye hivi. Mrudi ama mchague kati moja wenu aje hapa tusemezane naye ndio nijue mnatafuta nini ama mmekuja kumfuata nani huku. Hapa haparuhusiwi mtu mwanamke wala kijana mdogo. Anatakana mtu aliyekomaa, mtu wa miaka kwanza 50 na kwenda juu. Kama ninyi ni vijana wadogo, naomba mrudi. Hapa ni kaya. Kama sio hivyo, mtakuja hapa muokote ngoa moja moja ndio mniletee hapa, kisha baadaye niwape maelekezo jinsi mtakavyofanya kumtafuta mnayemtafuta ama mlichokuja kukifanya katika msitu huu. Kama sio hivyo, hamtoki. Huu msitu una mambo yake na mambo yake ni ya kaya. Kama sio hivyo, mwisho wa siku mtafanya tambiko huku ndio muondoke. Haya ndio ya kwangu.
Clement, ni wewe utaenda ama niende nimuongeleshe?
Tutaandamana nawe, hatuwezi achana.
Nafikiri mmesikia kuwa ni mtu mmoja anayehitajika katika kaya hii, sio wote. Kama sio hivyo, wataokota ngoo hapa kisha waondoke nazo.
Naomba shemeji uende.
Naomba nyote mliosalia muweze kuondoka muende, kwa sababu amesema ni mtu mmoja ambaye anaweza kusema na yeye. Kwa hivyo mtatii, tutaondoka pamoja na shemeji yangu alafu tuende kumuona.
Jessica, si tuende.
Twende.
Naomba usimamie hapo. Naomba usimamie hapo. Naomba usimamie hapo. Hauruhusiwi kusogea hapa. Kwanza kabisa waitwa nani?
Mimi mwenyewe naitwa Matengo, manake Salimu, Salimu mmoja.
Mimi simjui huyo, maana huku kwetu haturuhusu watu kuingia. Wewe watoka kijiji kipi?
Mimi natoka mle kijijini Matopeni, chenye kimepakana na kijijini MWANGE. Hapo ndio nimetoka.
Shughuli zako ni zipi ama shughuli zenu kuja huku ni zipi?
Mzee, tumekuja humu kumtafuta. Kuna mmoja wetu amepoteza mtoto wake, yaani mtoto wake ametoweka, hajui penye yako. Sasa tukapata fununu kwamba huenda ikawa hako humu kwenye huu msitu, ndio maana tumefuata kutafuta.
Wajua katika kaya hii ama katika msitu huu hauruhusiwi mtoto wa kike wala mwanamke yote kuingia katika msitu huu. Kama ametoweka kuja huku, labda kaliwa na wanyama walio humu ndani, maana humu ndani pana wanyama wakali sana, na kama sio hajachukuliwa ama hajatwaliwa na mnyama ama hajaliwa na mnyama, ametwaliwa kuwa msukule humu ndani. Atakuwa akifanya kazi humu ndani mpaka siku zake zote za uzima wake.
Sasa mzee, nikuulize, tutafanyaje? Maana tayari tuko kwa msitu, tutafanyaje? Na lazima tumtafute.
Mila zetu kuzichezea, baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea, uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea, baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea.
Yo mwanangu, keti chini hili upate mashauri, punguza kiburi ndo kitaka ishi vizuri. Dunia bado shule, kila kitu tafakari. Nasema hupatiri kamubiri na medali. Kumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na kato simtenge tena kwenye ndoto zako. Kila ulicho nacho mi nasema ndicho chako, sitamani cha mwenzako kuitesa nafsi yako.
Uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea, baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Uende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea, baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Ona tunalia, tumekosea, tunaumia, tumeonewa. Mola wetu tusamehe sasa, tutokapo tupaoni sasa, tuendapo tupaoni sasa,